Sija wasamehe. So I'm running into a dilemma. Nikubali waendelee ama watubu kwanza, ama niwasamehe tu kwa sababu hawajui kitu wanafanya. So I'm in between. Nipate sheria gani? Nipate sheria ambayo ni tumeweka wawe discipline, au nipate sheria ambayo ni ya imani inayosema tupilia mbali, wacha waendelee. Bwana asifiwe. Ujue wengine mnaona mahali nimeketi hapa ni rahisi sana, nataka kuvaa hizo nguo umevaa, na mmejaribu, mmevaa hata ile uniform kubwa. Tulikuwa na yeye Nineveh Saturday, kuja waambie mtihani nilikuwa ndani, ulijionea nini? Kwa sababu nafikiria mambo ni mazuri kule.
Basi haleluya. Haleluya wana Nairobi. Basi baba wetu askofu mkuu anapitia majaribu mengi. Juzi ni jana tulipokuwa Nineveh, kuna kiongozi mmoja alishona nguo yake yeye mwenyewe yenye anavaa. Haleluya. Nguo ya ukohani ile moja yenye tunajua, akaleta Nineveh, akasema baba, akataka baba askofu mkuu amuombee kwa hiyo nguo ili apate kuvaa hiyo nguo. Semeni wote haleluya. Sasa ilikuwa ni majaribio, na yeye amekuwa na nia kana kwamba amekuja kuvaa hiyo nguo ya askofu mkuu ndio apigane na waasi. Semeni wote haleluya. Basi kanyagia tu hapo hapo ndio ujue baba wetu askofu anapitia wapi. Mbarikiwe. Haleluya. Sasa ilikuwa ni mambo ya imani. Semeni wote haleluya. Baba askofu alipoona hiyo mtihani imekuja, naye alituita tukue kama witness. Semeni wote haleluya. Naye kila mtu akaulizwa swali. Kauli moja kupitia kuhani wetu Petro Agutu akakataa, akasema, baba wetu askofu, tunajua nguo ni moja ya hii boma, hauwezi, nimekataa katakata, hata wewe ukubali wewe mwenyewe mwenye Israeli, mimi kwangu nimekataa kivyangu kama kuhani. Semeni wote haleluya. Mimi nilipoulizwa nikapeana ushauri yangu pia pale. Baadaye baba wetu askofu aliamua akasema, ni mzuri umenishonia nguo. Semeni wote haleluya. Na ni mzuri malaika wamekutuma hujajificha na hii nguo uende mkutano, nikuje nipate kuna askofu mwingine amekalia madhabahu. Semeni wote haleluya. Kauli kakatwa, baba askofu akasema, sitaki uende na laana. Kwa hii nguo umenishonea, nataka nikulipe. Nataka unipe namba yako nikutumie 1000 kama sadaka ya kushona hiyo nguo. Semeni wote haleluya. Naye wakati mwenye alishona nguo alisikia, alikataa kupeana namba. Semeni wote haleluya. Ya maajabu, ukitaka kujua baba wetu askofu ni malaika anamtumia, alitafuta hiyo namba yake, akasema si hii ndio namba yako, na kutumia 1000. So kama wewe hutaki, tumia kohani ama utumie mwenye unaona hapo unaweza mtumia. Kwa hakika alitumiwa pesa na alinyamaza, na Roho wa Bwana akamtuliza. Semeni wote haleluya. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Tupige Yesu makofi. Jambo ambalo nataka kuangalia katika mstari wa kwanza, hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu. Unapoishi ndani ya Yesu Kristo, huwezi kuhukumiwa kwa sababu imani itakusaidia kuepuka na majaribio. Unapokuwa nje ya Yesu Kristo, pia huwezi kusema umeepuka. Kwa hivyo sisi kama Wakristo ni vizuri tuamue what we do next. Usipokuwa ndani ya imani,